Yes, mtazamaji, leo tena ni siku nyingine. Leo nina trick moja nzuri sana. Yaani kitu ninachoongea leo ni kitu cha msingi, inabidi unisikilize kwa makini sana, maana ni kitu ambacho watu wengi sana wameshindwa kukizingatia, wanabaki na stress mwisho wa siku, wanaingia wanajinyonga, wengine wanajiua, wengine wanafilisika. Basi tuanze. Mimi leo nataka nikufundishe namna gani ambapo utakwepa madeni. Ukizingatia hizi njia ni kama 10 tu. Ukizingatia, amini kwamba hautakuwa na madeni hata siku moja na utaishi kwa amani na kwa furaha. Kitu cha kwanza kabisa inabidi ujue madeni yanarudisha nyuma. Japo wanasema kwamba madeni yanamfanya mtu anapambana au anafanya nini, lakini ukweli ni kwamba madeni si mazuri. Hasa madeni ambayo sio ya kibiashara. Mimi ninachozungumzia hapa ni madeni ambayo sio ya lazima. Kuna yale madeni ambayo inabidi uyakwepe. Cha kwanza kabisa inabidi uache kushindana na watu kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Sio kwamba unaweza kununua gari na wewe upambane ufanye ununue gari ambapo utakopa ili ununue. Hiyo madeni yatakosa madeni mazuri. Inabidi ununue gari kwa faida uliyopata, au kama ni gari basi ununue gari la biashara. Sio unaweza kununua gari la kutembelea kwa sababu ana hela ambayo ni ya ziada na wewe unaenda kukopa hela, unaenda kununua gari la kutembelea ili ushindane naye. Hilo itakuwa ni kosa na wewe utabaki na madeni ukifanya kitu kama hicho. Kitu kingine basi ni inabidi uache kukopa vitu ambavyo sio vya, yaani vitu vya mfano labda vya sio vya maana. Kuna mtu anakopa hela kwa ajili ya kwenda kutunza kwenye sherehe. Kuna mtu anakopa hela ili anunue tu nguo nzuri apendeze. Kuna mtu anakopa hela ili anunue kitu fulani. Hayo matumizi kama hayo inabidi uyakwepe ili uweze kukwepa madeni. Ukishafanikiwa tu kukwepa hivyo vitu na ukajikubali jinsi ulivyo. Kama kuna sherehe, una nguo mpya au huna, kama huna pesa basi usihangaike kukopa hela ili ukanunue nguo. Kama huna wakati kupata hela. Hata kama una wakati kupata hela, inabidi ukope hela ambayo haipo mkononi mwako, sio hela yako bado. Hela ni ile ambayo umeshashikilia, ndio unaweza kusema sasa hapa nina kiasi fulani cha pesa. Sio kwamba naenda kukopa, ukijua nitapata pesa nitalipa. Inabidi ukope ukijua kwamba hela ipo kesho. Lakini je, uhakika wa hela kuwepo kesho ni uhakika gani? Hata kwenye simu tunaona sometime hela inakataa kutoka kwenye simu. Wanakuambia subiri masaa 24. Kwako ndio, lakini kwenye simu haitaki kutoka iwe cash. Inakuwa na tatizo. Kitu kingine basi ni labda mfano wewe ni mwanaume, afu unahonga vitu ambavyo vinakuzidi uwezo, lazima utaingia kwenye madeni tu. Maana mwisho wa siku utahonga hela zitaisha, utabidi ukope sasa vitu ili maisha yaweze kwenda. Aidha ukope dukani vyakula, ukope nini. Hapo itakuwa umefanya makosa. Kwa hiyo ukitaka kuhonga basi mwanamke, honga hela ambayo inaendana na uwezo wako. Mpata 20,000, honga kama ni 2,000, 3,000, hakikisha unabaki na hela ambayo inakutoshea wewe na matumizi yako. Kitu kingine ni uache kukopa labda vitu vya starehe. Mfano umeenda baa, umekunywa bia zako mbili au umekunywa soda zako mbili, hakuna lazima kunywa bia sana. Kama una hela imeisha, usikope hivyo vitu. Kwa sababu unapokopa bia, unajiwekea kwenye mazingira ya kukopa vitu ambavyo havina faida kwenye mwili wako. Sijasema kwamba bia haina faida, lakini ushakunywa mbili tatu, hela imeisha. Hakuna lazima ukunywe bia siku hiyo, kwamba sio kwamba usipokunywa utakufa, hapana. Unaweza ukapumzika, kesho yake ukaamka, ukafanya tena kazi, kama ni bia ukapata. Kwa cha msingi tena ndio hicho, acha kukopa vitu ambavyo ni vya starehe, hasa pombe. Weka akiba ya chakula ndani. Ukitaka kukwepa madeni, hakikisha unapopata pesa ununue vyakula vingi uweke ndani. Hii itakusaidia pale ambapo utakosa hela, utakuwa una akiba ya vyakula ndani. Kwa cha msingi na cha kuzingatia sana ndio hicho. Pia kitakupunguzia wewe stress ya kununua vitu vidogo vidogo, labda kakope sio mafuta ya 100 sio 200, utakuwa umekwepa hilo swala. Kitu kingine, unapopata pesa hakikisha unalipa bili zote ili kukwepa madeni. Yaani ukipata tu pesa wewe lipa bili zote ambazo zina za msingi. Labda kama unadaiwa maji, kama unadaiwa umeme, kama unadaiwa kodi ya nyumba, hakikisha unalipa kila kitu, uwe free. Hapo utaweza kukwepa madeni. Pale ambapo itafika siku ya kulipa kodi, unakuwa tayari ushalipa. Utakuwa umekwepa kukopa hela. Kitu kingine ni kama wewe ni mwanamke, no, kama wewe ni mwanaume, mfundishe mke wako kutumia pesa. Utaka kukwepa madeni. Ni ndoa nyingi sana tena zinavunjika kwa sababu ya unakuta mwanamke aingia kwenye mikopo, kakopa hela hata mume wake hajui. Mwisho wa siku anakuja kukimbizana hapo ndani, vitu vinakuwa rahani, sijui imepanda imeshuka. Kwa sababu utakuta mwanaume hakumfundisha mwanamke wake jinsi ya kukaa bila kukopa, au kumfundisha kutumia pesa na kumfundisha kujiamini. Kuna ile mwanamke unakuta hajiamini, yeye anataka akope tu, avae, apendeze, anunue labda viatu, anunue vikabati, anunue magodoro. Unakuta mtu ana godoro lake ndani, kamtembelea shoga yake, basi ana godoro zuri zaidi yake, naye anataka kanunue kama lile. Au kaambiwa na mwenzake kwamba kuna kijora kimetoka kijora fulani, naye anataka kakinunue, kwa sababu hajiamini na jinsi alivyo. Sasa inabidi cha kwanza kabisa mtu ajiamini jinsi alivyo, hivyo ataweza kukwepa madeni. Ukishamfundisha tu kwamba bwana, mke wangu, Inabidi usikope kwa sababu hii na hii na hii na hii. Ukitaka usishindane na watu kwa sababu labda wewe sasa hivi okay ni mzuri au ni mnene. Unapokopa ili ushindane na watu, unakuwa unaingiza familia kwenye madeni. Na ni watu wengi sana unakuta nyumba zinauzwa kwa sababu ya kushindwa kuwabalance wake zao kwenye vitu kama hivyo vya kusisitiza mambo ya mikopo. Kwa cha msingi kabisa ni mtu hakikisha kwamba hukopi ovyo. Kama mke wako asikope ovyo, afundishwe jinsi ya kutumia pesa na kuzitafuta pia afundishwe na kujiamini. Maana kinachofanya mwanamke saa ingine anakopa vitu ni kama hivyo, ni kutojiamini. Anaamini kwamba asipofanya vile, asipoonekana wakishua nene, atachekwa au atadharaulika. Hiyo itamfanya azidi kukopa na ashindwe kulipa, sometime wauze vitu. Hiyo kwa leo nakupa somo hilo, basi naomba ulizingatie. Cha msingi kabisa naomba usubscribe. Mimi nakupa somo bure. Utashindwa hata kusubscribe tu hapo kwenye channel yangu na kubonyeza alama ya kengele. Ukishindwa hilo basi unaweza kuwa wewe mchawi. Naomba usubscribe sasa hivi ili tuweze kwenda sawa. Asante na karibu sana.